Mimi kama mwenyekiti wa jimbo la Singida mjini, ambao pia tumefanya taratibu wote kwa kuchukua na kurudisha fomu kama taratibu zilivyokuwa zinataka, na sisi wote asilimia kubwa tumeenguliwa mpaka leo. Na sisi ni wahanga kama wa sehemu zingine. Kwenye mitaa takriban 53 mpaka tunavyoongea hivi sasa tumeshaenguliwa zaidi ya watu 18. Kwenye vitongoji ambavyo viko 83 mpaka sasa tumeshaenguliwa zaidi ya 23. Kwenye vijiji 19 mpaka sasa tumeshatolewa zaidi ya vijiji 5. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa ni sawa na uchaguzi haupo. Na sio kwamba tumeenguliwa kwa sababu tumekosa sifa. Sifa zote za kanuni zilizotajwa hapa na makamu ndizo tumezitumia na tuna vigezo vyote, lakini wametuondoa tu kwa sababu hawataki uchaguzi. Mheshimiwa Makamu, nikwambie kitu kimoja ambacho nimeongea sema kimoja nikisisitize walichokifanya kwetu, nafikiri natakuwa na maeneo mengine. Kanuni zinatamka kabisa anayetakwa kukata rufaa awe ni mgombea, anayeweka pingamizi awe ni mgombea au anayeomba kuteuliwa. Ndio kanuni zetu ambazo zinatutaka namna hiyo. Lakini sisi Singida mapingamizi yetu yote zaidi ya 70% tuliowekewa, tumewekewa mapingamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na sio wagombea. Hizi ni moja ya barua ambayo nitaonyesha ambazo zinadhihirisha namna gani tumewekewa pingamizi na wasimamizi ambao kikatiba, kikanuni kabisa hawahusiki kutuwekea pingamizi. Unafika unakuta barua yenye muhuri ya afisa msimamizi wa uchaguzi iko hapa, aliyesaini ni afisa msimamizi wa uchaguzi, anatuambia ya kwamba umewekewa pingamizi na mgombea wa CCM mwenye jina fulani fulani kwamba wewe sio mkazi wa mtaa huu. Tunakwenda kuchukua, tunamuuliza iko wapi ya CCM waliotuwekea pingamizi? Hawana. Tunaamini vipi hizi barua zimewekwa pingamizi na CCM? Hakuna saini yoyote inayoonyesha kuna mgombea wa CCM amesaini. Hizi zote zimesainiwa na msimamizi mchaguzi wa ziko nyingi zote. Hakuna tunaamini vipi tumewekewa na wagombea wa CCM kama sio wasimamizi? Na kama ni viongozi wa CCM wameweka, kwa nini tusipewe barua zao tuone jina lake, saini yake na sababu aliyotuwekea pingamizi? Kwa hiyo tunawekewa pingamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Na hata tukizijibu na tumezijibu bado wanatuengua kwa sababu waliotuwekea ni wao na sio viongozi wa CCM kama wagombea ambao sheria inavyotaka. Kwa hiyo hili zoezi limetushangaza sana. Na kama utaratibu unavyosema tutakata rufaa ndani ya siku 4 na tutakata rufaa tuone kama kweli wana sababu na wana nia njema ya kutaka kufanyika uchaguzi. Mimi makamu na mgombea mmoja ni kichekesho sana, ameenguliwa, anaambiwa hakuandika barua kwa uongozi wa CCM kama ameshaondokaga CCM, wanajua bado ni mwanachama wa CCM. Yaani ni pingamizi na mtu kaenguliwa kabisa, mgombea wa kitongoji kule Kihade kati ya Unyamikumbi, kwamba wewe ulikuwa CCM, hakuna barua yako inayoonyesha umesharudi, umeandika barua kwamba umehama CCM. Kaenguliwa kwa sababu hiyo. Sasa unagundua tu namna hiyo kwamba watu hawako tayari kushiriki uchaguzi. Na mimi makamu, ningekuwa kama ni maombi yangu, kwa sababu ni mjumbe wa kamati kuu na ni bosi wetu, unaingia kwenye vikao vya kamati kuu, mimi ingekuwa ombi langu kama lingewezekana, ungeenda kuliongea ikiwezekana. Hakuna haja kuwa na uchaguzi. Ni bora kabisa uchaguzi usiwepo kwa CCM wala kwetu, bila kuleta mbinu nyingine ya kufanya uchaguzi. Bora uchaguzi usifanyike, kama uharibike uharibike kwa wote, tusifanye uchaguzi. Hiyo mimi ingekuwa ni ombi langu kwako, kama unaweza kutufikishia kwenye kamati kuu. Kuna haja gani ya kwenda kwenye uchaguzi una kati ya mitaa 53 umerudishiwa watu 5? Kati ya vitongoji 83 na watu 4. Unaenda kushiriki uchaguzi na una uhakika gani baada hivyo vinne hata utashinda utatangazwa kwa watu ambao tunaenguliwa na hawa wasimamizi? Wagombea wangu walikuwa wakipeleka barua kuzirudisha, wanaambiwa na hawa wasimamizi kwamba hivi mnapoteza mafuta yenu, mnakuja vituoni kurudisha kweli fomu za Chadema. Wengi wanaambiwa hivyo na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunagundua kabisa hakuwezi kuwa na uchaguzi wote Singida kama ilivyokuwa sehemu zingine. Kwa hiyo mimi nilipenda niongezee hayo Mheshimiwa Makamu, kwangu yametokea hayo. Mimi sijaonguliwa na watu wagombea wenzangu, wagombea wenzetu. Sisi tumeongelewa na wasimamizi wa chaguzi. Fomu zao ziko hapa nyingi, kama mtazipiga picha mtaona. Wana mihuri ya kwao, saini za kwao, tunaambiwa tumewekewa pingamizi na mtu ambaye hatumtambui hata. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Makamu, naomba uendelee kwa sababu mengi umeshaongea kama bosi wetu wa chama, naomba uendelee naye. Asante.